Dada, mbona sikuelewi? Mbona na mabegi tena jamani? Usichokielewa Maya ni kitu gani? Mbona unapenda kujifanya kama mtoto? Kwani ili duka ni la nani? Si la kwangu? Siruhusiwi kuja hapa na mabegi? Jua huko mambo yameshavurugika na ndio maana niko hapa. Mambo yameshavurugika unamaanisha nini? Ina maana shemeji amekufukuza? Kumbe tayari una majibu. Sasa mbona unaniuliza maswali ambayo tayari una majibu yake? Kama unavyoniona hapa, ndo tayari kumeshaharibika. Tutalala huku dukani mpaka pale tutakapopata sehemu ya kuweza kulala. Sijui ni nani ambaye amemwambia Peter maneno yote yale. Sijui ni nani alikuwa ananifuatilia. Nilijua hakuna mtu ambaye anajua siri yangu. Hata wewe mwenyewe sijawahi kukwambia maisha yangu mimi na ni wapi nilipata pesa mpaka nikaja kuwekeza katika hili duka. Nilifikiri kwamba ningeweza kulipiza kisasi kwa Peter, lakini Peter ameniwahi. Unaniacha njia panda dada. Ni kisasi gani hicho unachokiongelea? Na ni siri gani hizo ambazo unaziongelea? Ni vyema ukaniambia ukaniweka wazi. Lakini dada, ile mimi nilishakwambia tokea awali. Shemeji alikuwa atuhitaji pale, na ndio maana nyumbani kwake alikuwa anaalika watu tofauti tofauti. Sitaki kusema wanawake, lakini watu tofauti tofauti. Dada yako unayoniona hapa, hizi pesa ambazo nimewekeza hapa dukani hazijashuka kutoka mbinguni. Nilikuwa hapo nchi za jirani, nilikuwa nikisaidia kuweza kuuza duka, ndipo nilipopata pesa. Wewe ukujiuliza mimi nimetoka nje, nani angeweza kunipeleka mimi nje? Nilisoma? Hapana, sikusoma. Niliondoka pale nyumbani baada ya Madija kuweza kutunyanyasa. Sikuweza kuendelea kukaa pale kwa sababu ningefanya kitu ambacho angekuja kujutia katika maisha yake. Hatukuwa na chochote cha kuweza kurithi na baba yetu hakutukabidhi chochote. Niliamua kupigana katika nchi jirani na kufanya vibiashara vidogo vidogo vya hapa na pale, ndipo nilipopata hii pesa kuja kuwekeza hapa. Lakini nilirudi nikitaka kuweza kumlipiza Peter kisasi kwa maumivu aliyonisababishia mimi. Nilimpenda sana Peter, lakini alikengeuka na kunigeuka na Maria. Lo, sasa kumbe Ulaya ulikuwa hujafika? Nchi jirani? Nchi jirani ni nchi gani? Kwa sababu mimi umeniacha njia panda. Na nani ambaye amemwambia Peter? Kwa hiyo tutalala huku dukani, tutakula wapi? Amaya, ili duka nalilipia. Kwa hiyo hata tukilala huku dukani hakuna shida yoyote. Kwani utakuwa umekufa au utakuwa hauamki vizuri? Hapa hapa tutalala, hapa hapa tutakula, hapa hapa kila kitu kitafanyika. Sina pesa kwenda kupanga kwenda kutafuta chumba kingine. Nikwambie tu mdogo wangu, mzigo wenyewe unauona umelala hapo. Hakuna mtu ambaye anaingia huku dukani, yani kama kumetiwa mkosi. Sasa mimi nilikuwa napambana kwa ajili yetu. Naamini hapa dukani ulikuwa unakaa, hautoniangusha. Kenya ndipo nilipokuwa. Kenya? Kumbe Kenya siku hizi pamegeuka kuwa Ulaya. Kwangu mimi kulikuwa ni Ulaya kwa sababu niliweza kupata pesa kuja kuwekeza hapa. Kwa hiyo usishangae. Hebu fanya kazi. Mimi nakaa pale napumzika.
Ana, kwa nini umenivuta huku tuje tuongee? Kuna kitu gani tena? Alafu samani, nilikuwa nimekuletea kadi kwa sababu hapo ofisini wote niliwapatia kadi za kuweza kuja, na niliweka kadi hiyo katika meza yako. Kama ni kitu hicho ambacho unaniitia na kikupendeza, samahani, lakini niliona ni muhimu niweze kukupatia. Hata kama usipokuja, mimi nitaelewa. Nisamee sana.
Hapana, nimetaka kuweza kuzungumza na wewe, mtu yoyote asiweze kutusikia. Unajua hii ofisi ina mambo mengi sana na watu wamekuwa yaani kama wana masikio ya pembeni. Nisamee kwa kukuita hapa, sio kuhusiana na swala la kadi. Nikushukuru kwanza kwa kuweza kunialika, kwa sababu ingekuwa ni mtu mwingine angeniacha. Nashukuru sana, lakini pia nilikuwa na ombi moja. Kiukweli Tony alikuwa ananisaidia baadhi ya vitu, lakini alivisitisha baada ya mimi kuweza kufanya yale niliyoyafanya. Sitaki tena kurudia. Nilikuwa naomba uweze kuongea naye aweze kunirejeshea vile vitu ambavyo alikuwa ananisaidia.
Oh, kumbe ni kuhusiana na swala hilo. Nitajaribu kuweza kuongea naye, nitajaribu kuweza kukaa naye chini na kumweleza, lakini kwa sasa hapa ofisini sitoweza kuongea naye. Kama unavyosema, mazingira hapa hayaruhusu. Nitakuomba unipatie leo niweze, tutakaporudi nyumbani nitamuuliza na kuzungumza naye, alafu kesho nitakupatia jibu. Tafadhali nitakuomba uweze kuwa na subira.
Oh, kwa kweli nitashukuru sana na sijui nitakulipa nini. Una moyo wa kibinadamu na nashukuru. Najua nilichelewa kuweza kulijua hilo, lakini kiukweli wewe ni mtu wa pekee kabisa.
Amanda, popote nilipokukosea, sehemu yoyote niliyokukwaza, naomba unisamehe. Lakini pia nichukue nafasi hii kuweza kukutakia harusi njema na maandalizi mema. Najua baada ya kesho hautokuja tena hapa ofisini mpaka suala lako liweze kupita.
Nashukuru sana Ana. Nitakuja kesho kwa ajili yako. Nitapita hapo ofisini mara moja ili kuweza kukuletea jibu.
Yaani kwa kweli shemeji, siku zinakimbia kama utani. Juzi tu mlikuwa mnapanga haya mambo, lakini swala wiki ijayo linakwenda kukamilika, na mimi nataka yaani mkishamalizana na mambo yenu na mimi niingie katika mstari huo huo. Yaani sitaki mambo ya poe, nataka harusi ndogo ya watu wachache. Sitaki kabisa kupoteza nafasi yangu kwa Imelda. Nataka niweze kumweka ule mtoto ndani na niweze kuishi kama kawaida, kama binadamu wa kawaida, na sio kula magengeni.
Oh, naona umeamua shemeji. Naona umeamua kabisa. Yaani mtoto anakuchanganya kiasi kwamba hata huwezi kutulia. Mimi nawatakia kila la heri kwa kweli, na ninawaombea sana hayo mnayoyapanga kapate kutimia. Najua labda kuna wengine wanaweza kujiuliza kwa nini Imelda, lakini ana kitu cha tofauti. Mimi nakuelewa. Imelda na Amanda hawajapishana sana, ni watu ambao wanaelekeana. Kwa hiyo kaka, mimi nakutakia kila la heri.
Na mimi nakutakia kila laheri bro, yaani mkapate kufanikiwa. Sina mengi sana ya kuweza kusema kwa sababu nakuamini Bwana Tony. Wewe ni mtu ambaye yaani wewe sitokuja kukusahau. Umetutoa mbali sana na kweli umetuheshimisha na kuturudisha mjini. Sijui ningekuwepo wapi mimi pamoja na dadangu Amanda, lakini wewe umetupa hifadhi, umetupa biashara, umetupa nyumba, umetupa yaani sijui hata nisemeje ese. Una moyo wa peke yako.
Nashukuru sana shemeji yangu, lakini mimi naelewa mtu anapokosa kitu. Kwa hiyo nafurahia sana iwapo nikiwa sababu ya wewe kuweza kufanikiwa ama kuweza kufika mbali, na hata ukaweza kunipita kibiashara, mimi I'm just okay. Ninachotaka tu ni kuweza kuona watu wakiwa wanaendelea, kwa sababu tutakapokuwa wengi katika hizi biashara, maana yake hata vitu vyenyewe kuvipata itakuwa ni rahisi. Shemeji yangu, yaani nategemea kuja kukuona sio tu unafanya kazi katika kampuni yangu, lakini na wewe pia ukiwa na kampuni yako, na nitakusapoti kwa sababu mimi tayari nimeshakuwa ndani ya hii field kwa muda mrefu, ili wewe na Amanda mweze kuishi vizuri siku zote.
Mwanangu, mimi nakutakia kila la heri katika safari yako, lakini pia nakuombea kwa Mungu huko mjini unakokwenda akapate kukuonyesha njia, ukapate kupata watu ambao watakuonyesha njia sahihi ya wewe kupita. Najua sio rahisi kutokana na huko mjini namna kulivyokaa, lakini naamini katika kile ambacho unachokiwaza na nakuombea ukapate kupata kile unachokitaka.
Nakushukuru sana baba, na nyinyi mnanipa nguvu sana kwenda kupambana tena mjini. Baba, wacha mimi nikaangalie namna gani ambavyo kunaweza kuendelea, na nikiona maisha yanakaa vizuri, basi nitawaleta wewe na mama tena muweze kuja mjini tuweze kutafuta kwa pamoja. Mwanzoni nikiwa mdogo ulizoea kututafutia mpaka pale tulipofika baba. Ulipambana kwa kila hali ili tuweze kupata chakula, sehemu nzuri ya kukaa na maisha mazuri kwa ujumla. Lakini sasa ni wakati wangu.
Kiukweli mwanangu, mimi nakuombea baraka zote kutoka kwangu uko nazo mwanangu, ila nina jambo moja la kuweza kukuambia. Huko mjini unakoenda, ukiona kwamba mambo hayaendi vizuri, sio lazima uweze kujiumiza ama kufanya vitendo vya ajabu ili uweze kufanikiwa. Mwanangu, naamini kule jela ulipokaa, sina sababu ya kutaka kukukumbusha, lakini lazima nikukumbushe, kuna kitu ulijifunza. Tafadhali mwanangu, mambo ya dunia hii uachia dunia hii. Ukikosa rudi nyumbani, sio lazima kuteseka.
Nakuelewa baba, lakini safari hii najiona nikienda kufanikiwa, kwa sababu Maria yule wa zamani sio wa sasa. Maria anayependa vitu vya gharama, Maria anayependa pesa, lakini Maria huyu aliyesimama mbele yako ni Maria ambaye anakwenda kutafuta pesa na sio kupenda tu pesa ama vitu vya gharama. Baba, ninakuomba uniamini, Niombee, na mama pia nimeongea naye. Sala zenu ndio zitakazoweza kuniongoza huko mjini. Ukishapata matatizo ndo unakumbuka kwamba kuna Hawa. Haya sasa niambie, huyo Bimdosho ameshaondoka. Kwa hiyo ndo umekuja kunichukua Hawa tukakae wote ama? Kama umekuja kunichukua niambie. Mimi hivi vitu huku ndani navipiga mnada yaani dakika 0. Na wateja kila mahali. Nikimwita tu dalali wangu hapa jamani, dakika 5 vitu vimepigwa mnada. Nije sasa nije nikae kwako. Kwa sababu sioni haja ya kulipa kodi hapa wakati wewe una nyumba na kila wakati unakuja kuniona. Si ulisema unanipenda eh?
Hivi Hawa, kuna siku ambayo nimefika hapa mimi wewe hujalalamika? Yaani ni kama vile ni mzigo, ni kama vile nakutegemea. Hawa, yaani wewe ni sawasawa tu na kile kikundi ambacho nimetoka kukifukuza sasa hivi. Ni sawasawa na yule mwanamke, kwa sababu wewe unapenda pesa. Hawa, uko tayari kuweza kufanya mambo ya upumbavu kwa ajili ya pesa. Unaweza kuvumilia kweli ukakaa na mwanaume mmoja katika maisha yako yote? Wewe si utachanganyikiwa?
Kama unajua hivyo nini ambacho kimekuleta? Kwani nilikuita hapa? Si ulikuja mwenyewe? Wewe umekuja hapa kunifuata na kunielezea matatizo yako. Nilitakiwa nifanye nini? Nianze kulia ama nitangaze matangazo? Sijaelewa umekuja kunieleza kwa maana gani? Au ulitaka niandike gazeti? Sikiliza nikwambie Peter, haya ni maisha yangu na mimi nimezoea. Umenikuta hivi nilivyo. Huwezi kunibadilisha kwa siku moja. Na kama unataka kupata jibu langu ni hapana. Sasa unaweza kuondoka. Hapa ni nyumbani kwangu, nalipa kodi na uwezo wa kumwalika na kumwondoa mtu yoyote ninayetaka.
Nilipokuona mara ya kwanza nilifikiri kwamba wewe ni mwanamke wa tofauti sana, na niliwaza vitu vingi, nikafikiri kwamba katika hali ambayo uko nayo labda uwezekana ni umaskini ndio unaokufanya hivyo ulivyo. Nilikupenda kwa sababu wewe ni msichana mrembo, lakini naona sitowezana kabisa na wewe, na kuanzia sasa hivi hautonisikia wala sitokusumbua tena. Ni bora nikae nyumbani na kutulia na kujipanga na maisha yangu kuliko kuja kukitafuta kifo nikiwa najiona mwenyewe.
Oh, habari Imelda. Kumbe leo uko huku, unafanya kazi huku?
Ndiyo biharusi wetu mtarajiwa. Jamani biharusi, nimekuona jinsi ambavyo unarendemka. Yaani hata kwenye ndoa bado, lakini umeshaanza kurendemka. Yaani unapendeza. Wakati mwingine najiuliza mimi nikinyoa na ili komwe langu na hiki kichogo kimekaa kama sanamu la kale, kweli nitaonekanaje? Si itakuwa kituko? Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Bi harusi wetu mtarajiwa, we ni mwanamke na nusu. Kila mwanamke alikuwa anatamani kuweza kuingia katika familia yenu. Kiukweli ikiwemo hata mimi, nilimpenda kaka yako.
Kaka yangu, unamzungumzia Raki? Ulimpenda Raki katika kazi ama katika nyanja gani? Samahani kwa kuona kwamba natahamaki na kukuuliza, sio kwa ubaya. Nilitaka tu kujua.
Ndiyo, Raki. Kuna mtu ambaye ampendi Raki? Alivyo mpole yule kaka, anavyonukia. Yaani nilitamani niweze kumkamata katika kumbato langu, aweze kuwa wa kwangu. Nilijivika mabomu na kwenda kumwambia hisia zangu. Lakini nakwambia Raki. Yaani alinitupia nje kama kipepeo. Nilikuwa natamani sana kuwa wifi yako. Lakini kwa bahati mbaya ilishindikana. Kwa sababu mwenyewe alisema kwamba ana mtu.
Pole sana Imelda, lakini usijali. Wewe omba, utapata tu wa kwako. Ni kweli Raki ana mtu. Ana msichana ambaye anampenda sana. Na wana malengo mazuri tu huko baadaye. Naamini wewe ungetafuta tu chaguo lako. Utampata wa kwako. Anaweza tena akawa zaidi ya Raki. Huna haja ya kuumia moyo au kuhangaika kwa sababu umekataliwa. Ni bora amekuambia ukweli kwamba ana mtu kuliko labda angekutumia alafu akakuacha.
Nilijua kama hauna kazi nyingi bwana, uweze kuniazima gari mara moja niende nalo pale shuleni kwa watoto. Unajua leo watoto wanafunga shule na ni lazima niende nikawachukue. Na hapa nikichekecha kwenda na basi kwa kweli na mabegi yao itakuwa kwa kweli mzigo mtupu.
Kaka, kumbe gari tu. Ungeniambia kaka. Yaani muda wote kakaangu unazunguka kiasi hicho, kumbe ni gari tu. Mimi na wewe ni mtu na mdogo wake. Wewe unajua. Malia, umekuwa katika mambo yangu mangapi? Mimi nimekuwa nakulilia kila wakati, hadi wakati mwingine najiona kama nakuwekea mizigo juu ya mizigo. Ndio unaongelea masuala ya gari. Hichi chombo tu baba kinaweza kikafyatuka muda wote.
Chukua, mimi nitatafuta namna kwenda nyumbani, kuna usafiri mwingine.
Ah, kaka, unajua wakati mwingine kuweza kuomba usafiri wa mtu kwa kweli inatia aibu. Lakini kaka, asante kwa kunielewa. Najua wanao leo huko, najua watakuwa mabegi yao wameyapanga na wameyaweka minguo mingi kweli kweli, haswa ile misweta yao ya shule inakuwaga mizito, asikwambie mtu. Lakini aise, nashukuru sana. Lakini pia nilikuwa na ujumbe wako kutoka kwa shemeji yangu, anasema eti amekuelewa kweli kweli. Nikaambia unajua nini, huyu rafiki yangu ana mtu, achana naye kabisa. Lakini rafiki yangu hujaniambia ni mtu gani au huyo ambaye umempata.
Wala hata hatoki mbali. Ni msichana wa kazi ambaye alikuwa anafanya kazi kwa Amanda, na sasa yuko na Amanda kwa Tony.
Hebu acha utani kaka, totozi zote unaenda kuanguka kwa msichana wa kazi? Ah kaka, mbona hadhi yako wewe sio wasichana wa kazi?
Kaka, hao wasichana wa kazi pia ni binadamu na wana hadhi kama binadamu tu wa kawaida. Kaka, nilioa mwanamke ambaye alikuwa na pesa, walikuwa na kampuni, niliajiriwa katika kampuni yao na bado nilinyanyasika na niliishi kama digidigi tu katika nyumba yao. Huyu ambaye nimempata sasa hivi ananiheshimu na ni mtu ambaye ana mawazo mazuri. Mimi na yeye tutafika mbali. Tena nataka nioe siku za karibuni.
Kaka, hebu fikiria kidogo. Sikiliza nikwambie mwana, wacha mimi nikachukue wanao, alafu tutakuja kukaa na kuongea.
Kwa hiyo umemfukuza Zakala. Hakuwa mjamzito. Yaani nilimuona tu vile ambavyo alivyo na nilitambua kwamba sio mjamzito. Peter bwana, sijui kwa nini unakubaligi kuingizwa mkenge namna hiyo. Haya, tuachane na hayo. Sasa maisha yako ya kula hotelini mpaka lini Peter? Hii pesa unayopoteza hapa hotelini, si tungepika tu nyumbani, tungesevu pesa. Unajua tuna safari ndefu sana ya kwenda.
Yaani Maria, wewe hujui tu, Zakala alikuwa kama pepo. Nimemfukuza, nimemfuruta huko aende huko. Saizi atakuwa katika kile kiduka chake. Mtu ambaye ni muongo muongo, yani anakuja kuja na mabegi makubwa ya kutishia binadamu, yani mabegi makubwa, anatembea kwenye airport na skonkonko kabeba, katoka Ulaya. Mimi nikasema jamani, huyu mwanamke katoka Ulaya, atakuwa na pesa, ametoka kupambana huko kama unavyonijua. Nikaingia mkenge, kumbe mtu katoka hapo tu nchi ya jirani.
Na wewe Peter, ulijuaje taarifa hizi? Manake ulianza kumfuatilia?
Nimfuatilie wapi? Mwenyewe vyuma vilibuma. Sikio mimi nimerudi zangu, nimekaa nimetulizana, hajui kama mimi nimerudi nyumbani. Karudi, si anajua mimi wakati mwingine sirudi nyumbani. Kaanza kufunguka, sijui alikuwa anamsimulia nani. Mara kafunguka kafunguka, kasema, si ndo kaanza kuongea bwana. Eti kumbe mtu mwenyewe alikuwepo nchi za jirani tu hapo, tena alikuwa muuza duka. Nikajiuliza mimi ni ujinga gani? Yaani nimeenda airport, nimekuja nimeharibu penzi langu na Amanda. Ah, lakini ya kutokea ameshatokea.
Ndo maana kumbe alikuwa anatusumbua sana katika swala la kutoa pesa, mara ajidai mwekezaji. Hata mimi mwenyewe niliingia mkenge, ila Zakala kweli alijua kutuweza, kama kututetemesha tu na hizo pesa alitutetemesha. Kumbe hata pesa zenyewe hana. Labda alikuwepo na hizo za kuanzia biashara, lakini sasa mbinu aliyokuja nayo kuweza kurudi kwako. Kuwa makini wewe, utatapeliwa.